Zungumzia uzalendo, timu zetu za Tanzania, Simba na Yanga. Simba wameshafanikiwa kwenda hatua ya robo finali. Yanga wana mechi muhimu siku za weekend hii Jumamosi watakuwa na mchezo kwa Mkapa hapo. Labda wito wako kwa Tanzania na maoni yako binafsi kama Masau Bwire, mdau wa soka hapa nchini Tanzania.
Ya, mimi kwanza nilifurahi sana jana, sikubanduka kwenye luninga kuanzia ile saa 12 mpaka sijui saa 5 sijui saa ngapi mechi ya Yanga ilipomalizika, nilikuwa natazama. Nilifarijika Simba alipopata lile goli la kusawazisha na dakika 90 zikamalizika, Simba akifuzu kuingia hatua ya robo fainali. Nilifarijika sana. Nikatulia kwenye luninga kuangalia hawa Watanzania wengine watafanya nini, kwa sababu ili tukae vizuri unatakiwa ushindi katika mechi hii. Roho yangu ikasuhuzika kuona Young Africans anapiga hatua kwenda hatua ya robo fainali,
Kwa goli la Aziz Ki.
tena la mbali, shuti la uhakika kutoka kwenye mguu ulioshiba, mguu wa kushoto nyavu zikatikisika.
Kushushia
Kwa hiyo hilo nalo likanipa faraja. Mimi kwa hakika huwa nafurahia timu zetu zinapokwenda kimataifa, tuzisapoti. Sasa hivi unafaidika nini unapofurahi timu ya taifa jingine ishinde, imshinde Mtanzania mwenzako? Unafaidika nini? Wakati unapopata changamoto, huyu huku atakukimbilia. Hivi kweli atakuja Mwarabu akusapoti, akuunge mkono, akufariji kwenye matatizo yako?
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Inawezekana. Kwa hiyo ifike wakati tujitambue kwamba kushindana kwetu kuwe kwenye ligi yetu na tushindane kweli kweli, lakini tunapopata fursa ya kwenda katika mashindano ya kimataifa tuungane, tuwe wamoja, na tukifikia hatua hiyo, mimi nina imani timu zetu za Tanzania zitafika mbali sana.
Masau, unaamini Yanga anaweza akafanya lolote siku ya Jumamosi na akafika robo finali?
90% ninaamini kwamba Young Africans anakwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kikubwa tu Watanzania tuwasapoti Yanga waende hatua ya robo fainali. Itakuwa ni furaha na raha na masimulizi mazuri mazito kwa mataifa mengine kwamba taifa la Tanzania lina timu imeingia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa, lakini wakati huo huo ina timu imeingia hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho. Watanzania tutatembea kwa kibabe sana kwenye masuala haya ya soka, kibabe mno.
Kifua mbele.
Yaani tutatembea kibabe. Timu zetu mbili zimeingia hatua kubwa kubwa katika mashindano ya CAF. Ni raha iliyoje. Mimi nawaombea Yanga wafanye vyema, washinde mechi, waende hatua ya robo fainali, waongeze sifa na heshima katika soka la nchi yetu.
Swala la kusubiri calculator na kusubiri mwingine afanye vibaya ili wewe uweze kupata nafasi au kusubiri dakika za mwisho uweze kufuzu. Kwenu kwako wewe kama mdau wa soka una somo gani la kuwaambia Young Africa na timu za Tanzania kusubiri jioni au kusubiri calculator?
Sasa unajua soka chochote kinaweza ikatokea muda wowote. Inawezekana zile mechi za awali walikuwa wajajipanga vizuri, walikuwa wajajipata, lakini uwezo wanao. Sasa baada ya kuona oho, tunachelewa, umeona mziki wake ulivyokwenda. Kwa hiyo tuwapongeze, tuwashukuru kwa hatua hiyo waliofikia, na tuwasapoti, tuwaunge mkono kwenye hii mechi ya mwisho, kwa sababu ili afuzu lazima ashinde. Wakidraw wale jamaa wanafuzu kwa alama moja zaidi. Kwa hiyo tuwaombee wenzetu hawa waweze kushinda hiyo mechi, waende hatua ya robo fainali.
Masau,
Na ninyi wanahabari, tuwasapoti wenzetu.
Sasa na nyie huwa mpo mnakandia kandia, mnaongea hawa hivi hivi. Hii ni yetu hii. Kwa hiyo tuisapoti, tuwe pamoja, tuungane katika kila eneo kuhakikisha kwamba Yanga mwananchi anashinda hiyo mechi na anafuzu kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika.
Shukrani sana Masawe.
Asante sana bana, asante sana, asante sana.